Beba wachezaji waliomaliza mchezo wa leo dhidi ya klabu ya Yanga likiwa na namba T456 EEU ikiwa limebeba kipigo cha goli 4-1 kimebebwa kwenye hiyo gari unayoiona hapa mbele yangu. Mtibwa leo wameendeleza kile kile ambacho kimekuwa kikiwazonga msimu huu, wakikubali kipigo cha goli 4-1, kipigo kizito kabisa na kupelekea hali yao kuendelea kuwa mbaya. Unaweza kushuhudia baadhi ya wachezaji nyota wa klabu ya Mtibwa wakiwa ndani hapo wakiwa wanazungumza hili na lile, lakini ni hakika mji wa Turiani kwa sasa utakuwa unazizima kwa wasiwasi na hofu ya kuishuhudia timu yao ikiwa katika hali isiyofurahisha sana. Mtibwa Sugar wanapoteza mchezo mwingine na hapa ndo wanatoka katika viunga hivi vya Chamazi Complex ambako klabu ya Yanga wameibuka na ushindi wa goli 4-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, na hilo ndio gari ambalo limewabeba wachezaji Chasambi anayesemwa kuwa ni mchezaji mpya wa klabu ya Simba, anayesemwa kwamba atasajiliwa na klabu ya Simba. Pia Chasambi yupo ndani ya gari hiyo unaiona ikiwa inaanza safari, huku nyuma likiwa lina Seji Shogu. Shogu ni miongoni mwa watu ambao picha yao imebandikwa na unaweza kushuhudia namna ambavyo msafara, lakini mbele kwa mbali kabisa unaweza kuliona gari la basi lilobeba wachezaji wa klabu ya Yanga likiwa na nywele linatoka mbali kabisa likiwa linaishaishia huku nyuma hiyo Costa ama gari ndogo ama kibasi kidogo ama mini basi ikiwa imebeba wachezaji wa Mtibwa pamoja na baadhi ya viongozi na benchi la ufundi wakiwa wanaondoka wakiwa ndani na kocha mkuu Zuberi Katwila. Hapa ni Chamazi Complex, unyama ni mwingi sana. Niko na mwanangu Dauka, hadi wakati mwingine lazima gunzi.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au kila miladi tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.